Kila ngonu.
Hiyo ni lugha gani naongea? Si uongee ile lugha tunasikia. Sasa utasaidika aje?
Kila ngonu ni ya kila ngonu ni ya kwakwa.
Yuko huko ni kusema nini?
Kila ngonu ni ya kwakwa.
Ni matusi ama ni nini?
Nje mushemke sheru yao.
Maybe she's finally losing
Eh?
Nje kile mwira wifu kuro, wifu lwa kikimore.
it.
Mwira wifu kuri. Ngoe ndumi.
Ni kutukana natukana watu ama ni nini wewe madam?
Anaongea kikwao.
She is speaking in tongues. Wacha aongee vitu zenye anaongea.
Or maybe she finally lost it.
Kutoa ni expensive sana, sio kama mimba ya miezi 6, miezi 7 kusonga mbele. Je, uko tayari na malipo?
Niulize, kwani kila kama tuseme mtoto ni wa miezi 3 iko na ile malipo yake?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Iko ingi ni hii nyumba. Niko hakuna mtu.
Yes.
Peleka kwa madam.
Nzuri.
Okay, mimi nimekuja hapa kwako. Wakati nilikuwa natembea huko kwa barabara, niliona posta.
Posta aina gani?
Niliona posta ati kwamba wewe ni daktari, si ndio? Na kuna simu nilikuwa nimekupigia juzi.
Oh. Juzi kuna namba zimenipigia kadhaa. Na sasa mi nakuanga na customers wengi.
Oh, mimi ndio Emily.
Oh, Emily.
Mimi ndio nilikupigia siku lakini haukuchukua simu. Wakati nilipata hiyo namba yako kwa posta, ndio nikaamua nikupigie juu nilikuwa nataka sana usaidizi kutoka kwako.
Sikuchukua.
So vile nilikupigia haukuchukua simu.
Nilikuwa busy sana. Nilikuwa busy sana na singeweza kuchukua simu.
Oh, ndio maana nimekuja hapa juu ningetaka usaidizi kutoka kwako.
Okay. Uko karibu sana. Unaweza ingia ndani tuongelelee ndani.
Asante. Huku ndiko kwako.
Kuliko kwangu.
Unaishi huku Dandora?
Naishi huku Dandora.
Huku ni Dandora.
Huku Dandora. Naishi huku.
Oh. Sasa hii ndio nyumba yako ya kazi ama?
Hii ndio nyumba yangu ya kazi. Ndiko nafanyianga kazi yangu.
Oh, juu wakati nilikupigia simu ukaona hukuchukua. Kama hii kazi yako si inakuanga busy sana.
Nakuanga busy sana wakati mwingine, sababu napatanga ma client wengi sasa. Wakati mwingine hata simu inakuanga inabidi nazima, sababu wamesumbua na ni wengi na niko na wenye wananingojea.
Oh.
Inabidi sasa nizime.
Sasa jina yako ni niliona kwa tukoro unajiita. Wewe ndio Lucy? Oh, wewe ndio Daktari Lucy?
Mi ndiye naitwa Lucy.
Mimi ndiye Daktari Lucy.
Na hii nyumba yako iko na joto, si unaweza fungua dirisha please?
Naweza fungua dirisha. At least umepata kahewa.
Eh, niko sawa.
Tunaweza kaa chini uniambie shida zako. Mungu, tumekaa chini.
Sasa ndio maana nilikuwa nakupigia simu nikuje nione kama unaweza nisaidia.
Unataka usaidizi wa aina gani?
Mimi nilikuwa na bwana, na bwanangu wakati alijua nimepata mimba, akasema yeye hayuko tayari kulea nani hiyo mtoto wake, na akaniacha. Unaona? Lakini that time hiyo nini haikuwa kubwa, ilikuwa I think na one month. Lakini nilipatana na kijana mmoja na tukapendana, na akaniambia, nilimuelezea mimi kwamba niko na mimba. Na hiyo mimba si yake, ni ya the previous husband mwenye aliniacha. Wakati alijua niko na bole yake. So vile nilielezea huyu jamaa tulipatana naye juzi, akaniambia anaye sasa mimi nitoe hiyo mimba, hiyo hawezi lea hiyo mtoto. So ndio maana niliona hiyo poster kwa barabara na nikaona kwanza naweza nifuatilie, nipige hiyo namba yako, nijue mahali unaishi, nikuje nione kama nitapata usaidizi. So kwa sasa ni pregnant and I'm 3 months pregnant.
Na sasa kuna swali ninaweza taka kukuuliza. Vile wewe uko mrembo hivi, kwa nini uko na nguvu za kufanya kazi na ulee mimba ukiwa peke yako? Mbona unataka kutoa mimba?
Unajua, acha nikwambie Daktari Lucy. Angalia maisha ya siku hizi kuna challenge. Yes, unaweza ona mtu anatembea kwa barabara, nini nini. Unajua siku hizi si watu wengi wanapenda kuexpose mambo zao.
Ni ukweli.
Ndio? So lazima ufiche mambo zingine. So huwezi enda ukitangazia kila mtu ati uko nje oh, sijui nini. Tena si lazima ati uvalie vibaya ama uvalie vizuri ati watu waonange, uonyeshe watu uko na eh? Sasa si lazima ati nivae vizuri ili nionyeshe nini watu, ama nivae vibaya watu wajue niko na mashida. Si kama unaelewa.
Na ninaelewa,
So ndio mimi nataka kuendeleza maisha yangu na mi si uko ready ku nini. Unasikia nimekwambia huyu boyfriend yangu aliniambia hayuko tayari na akaniambia ndio hata nikikupigia simu tulikuwa na yeye. Hata nimemwacha na hapa nje.
mi nafikiria ya kwamba kama mtu amekupata uko na mimba na akakupenda, anafaa kukupenda na kile ambacho uko nacho.
Ni ukweli nilijaribu kumuelewa na akaniambia hayuko ready. Lakini daktari, cha muhimu si wachana na huyo, wachana na mambo zingine. Mimi nimekuja hapa purposely kwa usaidizi. Pengine haiwezi haitasaidia hata tukikaa hapa tukisolve. Nia yangu ni nimekuja hapa ili nisiweze kunisaidia.
Okay, sasa kama ambavyo nimekuambia, mimi naitwa Daktari Lucy. Mimi nimetoka Tharaka Nithi huko.
Oh.
Na mimi huwa nasaidia
Sasa ulikuja Nairobi
huku Nairobi.
huku ndiko oh, ni biashara.
Nilikuja kazi, huku ni kazi.
Na umeniambia huku ndiko unafanyanga kazi yako. Oh.
Na mimi ningetaka sana kukusaidia. Lakini kumbuka umeniambia uko na mimba ya miezi 3. Na mimba ya miezi 3 kutoa ni expensive sana, sio kama mimba ya miezi 6, miezi 7 kusonga mbele. Je, uko tayari na malipo?
Niulize, kwani kila Kama tuseme mtoto ni wa miezi 3, iko na ile malipo yake. Ukienda miezi 6 iko na ile, kila kiwango iko na malipo yake ama. So ni wakati mimba iko kubwa ama ndogo ndio iko expensive ama?
Unajua ni kwa nini? Hii mimba ya miezi 3 wakati imetolewa unaweza sana, unaweza bleed
Hiyo ya miezi 3.
na inaweza kukosti sana kuliko ile mimba ya miezi 6 ambayo imegrow, kimekuwa ni kiumbe unaweza toa kiurahisi.
Kwa hiyo
Lakini hii ni damu itatoka, na malipo ya hiyo ya mimba ndogo kutoka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, hiyo nitakulipisha 10,000.
na si mwanangu umenipiza pesa mingi sana.
Unajua hiyo nayo siwezi kulipisha chini hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii kuna mandawa tutatumia, na hizo mandawa ni mandawa zinazuilia ile bleeding. Nimekuambia mtu ana bleeding sana,
Na niulize sasa hiyo bleeding haiwezi kosa to death, siwezi kufa?
huwezi kufa kwa sababu
Uko sure daktari?
kuna ile dawa nitakupea ya kuzuilia hiyo damu iache kutoka.
Mimi naogopa.
Usiogope, wakati umefika hapa, umefika mahali pako sawa.
Uko sure daktari? Mimi naogofya maisha yangu.
Na wakati ulikuwa unaamua kukuja hapa, ulikuwa tayari kwa kila kitu.
Nilikuwa tayari, lakini wakati umeniambia kuna inaweza nini hiyo kitu ni risk, hiyo kumprint, hiyo ndio imeniweka uoga.
Usikuwe na uoga. Wakati uliamua kuja kwangu, usikuwe na uoga. Na nafikiria ukitoka huko kote kukuja mpaka Dandora, ulikuwa unataka kutenda hiyo jambo.
Kwa jambo lakini si bado siku juu ni challenges zenye mtu anaface huko. Sometimes unapata mimba hukuwa ready, mwenye mnapata na yeye hata hana shughuli, kuriski mtu maisha yao. Sasa mi sina alternative ingine, sina otherwise.
Okay. Uwezi kufa. Kumblindi utamblindi na utamblindi kwa
Lakini mi naogopa daktari.
usiogope. Mimi nakuhakikishia usiogope. Kwa sababu
Na niulize, mi naogopa. Kwani na hii kazi yako, kwani umeifanya kwa muda upi?
ndio maana nakwambia usiogope. Hii nimeifanya kwa muda wa miaka 15.
15 years? Kwa sure?
Niko sure. Kwa hivyo miaka 15 niko na experience yeyote ile inaweza kutumika kusikue na ile nini mbaya kama yenye unaogopa ya kufa.
Lakini najua Yesu kuna experience, lakini watu wanakuanga different.
Wewe sasa nimeona uyuko tayari. Uko tayari?
Mimi niko tayari lakini bado naogopa.
Unaogopa nini? Venye ulikuja huko kote ukakuja mpaka hapa. Huku kumeamua.
Nilikuwa nimeamua lakini niko na wasiwasi. Kumbe hivyo venye umeniambia nitamprint. Kwani natafuta nini huko?
We msichana, nimeona sasa uko na mchezo.
Hapana.
Sababu ukianza kusema uko na wasiwasi,
Mimi si mchezo daktari. Sasa unaniambia sijui nitamprint sana.
utamblindi. Sitakudanganya, utamblindi, utamblindi.
Na sasa nitamprint kwa muda gani? Ama
Lakini utamblindi kwa wiki moja.
sasa wiki moja ni kubwa sana ukimprint, si nitakufa daktari?
Wiki moja si kubwa. Zile mandawa nitakupea, mandawa zenye nitakupea, hizo mandawa zitazuilia bleeding kutoka, blood kutoka sana, kwa sababu zitaenda kidogo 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 kidogo, na wiki ikielekea kuisha ile damu itakuwa imeisha.
Uko na uhakika daktari? Na sasa nitaweza kufanya kazi daktari?
Utaweza kufanya kazi,
Nitaweza kutembea huko kwa public?
utatembea kawaida.
Na nitafanya aje niweze?
Kuna zile vitu nyinyi wamama ama wasichana mnatumia, ikitoka leo siku ya kwanza, Ikitoka mingi, ikiendelea kesho itakuwa kidogo kidogo kidogo, si unaweka pande.
Sasa siku ya kwanza siku ya kwanza naweza risk mbele ya watu ama?
Inazuilia. Uwezi risk. Sababu hapa ile yenye itamwagika itamwagika mingi na itaenda ikiisha.
Sasa nitameza dawa ama nitafanya nini?
Kuna madawa nitakupea. Ndio maana nimekuambia kwa hii 10,000 iko included na zile madawa nitakupea za kufanya damu isitoke sana. Na nitakupea zingine bado painkillers.
Na mbona uko na bei kali hivyo?
Sio bei kali. Ingekuwa ni mimba ya miezi 6 ama 7 tunaongelelea, ningekulipisha at least 7,000, 8,000.
Mi nikikuja hapa nilikuwa nafikiria ati hiyo nini ndogo, tuseme ni 1 ama 2 ama 3 inakuanga the cheapest. Lakini wakati nimefika hapa unaniambia ni very expensive. Mbona na mimi sikuwa nimejipanga hivyo?
Si umeniambia uko na mwanaume kwa sasa?
Sasa ndio nakwambia, anasema hayuko ready kulea huyu mtoto, ndio maana.
Kama hayuko tayari kulea mimba, atoe pesa za kutoa ile mimba.
Na si uweze tumkusie hiyo bei.
Hiyo pesa iko sawa.
Acha nimpigie. Nilimwacha na hapa nje, tulikuja na yeye. Acha nimuulize amefika wapi. Akuje asikie. Lakini uko juu.
Siku hii uko juu.
Sasa niulize, sasa wewe unaishingi huko ama ni kukuja unakujanga?
Huku
Kwa hivyo hata ukinifanyia kitu mzuri kama sitapata ile nini, si naweza kuwa nakuletea customers.
Hao sasa ndio nataka. Hao ndio nataka sasa.
Nataka customer.
Ukiona ni kitu mzuri na imekusaidia, unaenda unanitafutia wengine huko unaniletea.
Kwa hivyo umenihakikisha kwamba sitaumia.
Hautaumia. Hautaumia. Niko na madawa kadhaa pale. Hapa kuna madawa mingi ambayo nitakupea na hakuna tatizo ambalo utakuwa nalo.
Oh.
Na kuhakikishia hilo.
Acha nipigie mwanangu akuje. Tujue atasema nini.
Mwambie harakishe.
Kwa hivyo wewe, hello. Sasa my dear, poa. Kwani uko wapi? Na si ukuje ile place nilikuwa nimekuambia tusikize venye daktari atasema. Eh, hata tushaongea na yeye. Unaweza kuja usikize venye anasema. Eh, harakisha. Poa. Acha akuje. Asikize. Asikize hata yeye tuone kama tutasaidika.
Acha akuje.
Love that you show me. Yes, I cannot take it for granted. Love that you show